Kisai amemteka KP akiwa na dai la kumpa kazi ya kufanya pasipo kumjuza kazi hiyo inahusika na nini, ila kwa haraka haraka ni kazi ya kumuua mtu ama kumteka nyara kwa lengo la kutaka kupokonya ujuzi na kisha ukawa chini ya Kisai ambaye hivi karibuni anategemea kuwa maarufu sana kwenye kampuni ambayo Zebu anafanyia kazi. Na mtu ambaye anaenda kutekwa ama kuingizwa kwenye mishoni nzito ni Zebu. Kibaya zaidi, mdogo wake na Zebu ambaye ni Nora ndiye ambaye ameibiwa simu na mwizi ni KP. Je, KP hawezi kujikamatisha akiwa katika harakati za kutekeleza kazi nzito ambayo atapewa na Kisai? Perfect. Sasa kumbuka, mara ya mwisho Nora alikuwa katika harakati za kujiandaa ili kumsaka mwizi wa simu yake. Hivyo kama KP akawasili nyumbani hapa kwa Zebu kwa ajili ya kutekeleza operation maalum, nina hakika hawezi kumkuta Nora, so if possible akamkuta, basi mengi nitakujuza hapo mbele. Na pia wakati Nora anamjuza Zebu juu ya mwonekano wa mwizi huyo, alisema ni kijana mzuri tu, huwezi dhania ukimuona. Sasa unafikiri baada ya KP kuweza kuonana na Zebu akiwa katika operation nzito ambayo Kisai atampatia, hawezi kumtamani na kuweza kuanzisha mahusiano naye? Na siku zote alipo Zebu, KP hawezi kumdhuru na huwa havieleweki. Hapo lazima makopakopa mekundu yatajitokeza na kuanza kuitana baby. Then katika hilo kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kwenye next episode nina hakika japo sio sana, KP anaweza badilishwa muonekano wake kwa maana ya jinsi alivyo, rasta zitatoka na atakuwa smart sana, na ikawa vigumu sana kwa Nora kumtambua kwa huyu ndiye mwizi ambaye aliweza kuniibia simu yangu. Sasa itakuwaje kama KP akaivujisha siri ya kuwa Zebu anatakiwa kuuawa au akavujisha siri za misheni yake ambayo ametumwa na Kisai ili kumsaidia? Maana kama hawa wawili wakakutana, hakuna ambacho huwa kinaeleweka zaidi ya kuanzisha love story. Na katika harakati za kumsaidia Zebu, na Nora naye anaweza akahitaji kusaidiwa na KP katika kumsaka mtu ambaye kaiba simu ile, na ingali sisi tunajua kabisa rafiki wa KP ambaye ni Sheila ndiye kabeba simu hiyo na kufuta ama kuviondoa baadhi ya vitu ikiwemo email na email number, japo Nora ameshafanikiwa kumtrack na kujua simu hiyo ipo mahali gani. Anyway, hiyo ni prediction ya review ya kwanza, and prediction review ya pili, KP ameonekana akiishi na mama yake kwa Mzee Likoma, ikiwa kuna historia tata isiyo na majibu ndani yake. Katika mazungumzo ya KP na mama yake alipokuwa akimkanya juu ya tabia yake ya wizi au tabia zake za wizi, tulisikia taarifa za kuwa wanaishi pale kwa kupewa msaada wa malazi pamoja na makazi, na inaonekana Mzee Likoma hana mke na hakuwahi bahatika kuwa na mtoto wala watoto. Sasa baba yake na KP ni nani na kipi kiliwakuta mpaka wakalelewa na Mzee Likoma? Na je, mke wa Mzee Likoma alikuwa nani na ilikuwaje? Alifariki au kilimpata nini? And dhumuni la kukujuza hayo ni kukusogeza kwenye pointi kuu ambapo Kisai ameonekana kumtambua KP wa Aquino kwa jina lake kamili, ingawa KP hamjui wala kumtambua mtu huyo ni nani. Sasa Kisai kamjuaje KP? Binafsi nafikiri kitu katika historia ya KP na maisha yake pamoja na mama yake ambayo wanaishi mpaka sasa ya kulelewa na Mzee Likoma, huenda kuna kitu kimewahi kutokea hapo awali na Kisai akawa anahusika katika hilo tukio mpaka akatokea kumfahamu KP jina lake halisi. Na jambo hili naomba ulihifadhi akilini, hapo mbele huenda nikaja kukukumbusha tena kwamba unakumbuka kwenye first prediction review nilikujuza nini. Well, prediction review ya tatu, Sheila Kipenzi kaondoka na simu ya Nora pamoja na ile ya KP na hatujaona wakikabidhiana pesa za mauzo ambayo walikuwa wamekubaliana, maana KP alipeleka simu hizo zikale mnada kwa soko, and wazazi wa Sheila Kipenzi hawajulikani mpaka sasa. Je, ni wakina nani? Wapo wapi? Na huyu Sheila Kipenzi anaishi wapi? Hapa huoni kama mbeleni Sheila anaweza kuja kuwa na bondi na KP katika kufuatilia baadhi ya mission nzito ambazo zitakuwa zinaibuka kupitia matukio ya Kisai na kikosi chake? Mbali na hilo, usalama wa Nora upo wapi kwa sasa? Maana kama akafanikiwa kunasa kwenye mikono ya Sheila Kipenzi, sidhani kama atatoboa, maana Sheila Kipenzi yupo kivingine, yani huyu kukuonja supu ni dakika moja. Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri iliyojawa na perfect analysis kuhusu matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa full story inahusu nini, ilikuwaje. Bila ya hivyo unaweza kuona ngedere wanavuna karanga kwenye shamba la Kazeka Chawi ukawaza watarogwa, la haula, kumbe ni ndoto. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na Plan B series, nina hakika unaweza kupata ugumu kidogo kunielewa kuhusu prediction review ambayo nakupatia, lakini usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo mpaka ufurahi kile ambacho nakupatia. Muda ni pesa, na sasa tuchape kazi. Binafsi nimefurahi sana baada ya Diboz Manuva na Mzee Likoma kurudi kwenye game. Hakika tunapata minenguo perfect sana na comedy ambazo haziishi utamu. Mfano, nimecheka sana baada ya Mzee Likoma kuidaka nyama baada ya mama wa KP kuitupa, yani ni kama alijiandaa hivi kuinyaka ile nyama. Jinsi ambavyo amerukia ni katika utamu fulani hivi mwanana sana. Lakini pia kitendo cha kutaka kwenda kwa mama muuza na taulo la kuogea, jamani, hapo palidamshi sana. Upande wa Diboz kichaa, yeye bado anaonekana ni kichaa ambaye ana akili timamu nusu, kiasi kwamba kuna baadhi ya matukio ni kama vile yananipa wasiwasi mzito. Nitakujuza hapo mbele, maana hawezi kula ugali huku anasikiliza maongezi, japo nina hakika huyu Diboz Manuva sio kichaa, atakuwa mpelelezi. Hapo mbele tutafahamu zaidi, naomba ulihifadhi tena hili akilini kwa kuwa ni jambo la pili. Nimependa jinsi ambavyo Diboz Manuva amemuokoa KP kutoka kwenye genge la wananchi wenye hasira kali baada ya kuwatimua, ila kuna jambo linapaswa kuwekewa umakini mkubwa sana. Mama KP na Mzee Likoma punde wakiona kiza kinatanda na KP haonekani, je, hawawezi kuchukua jitihada za kufika kituo cha polisi kutoa taarifa kuwa kijana wao haonekani na uchunguzi ukachukua hatua zaidi? Na vipi kama ikaonekana kwamba huyu KP wanayemzungumzia kuna tuhuma zinazomkabili japo jina lake halifahamiki vizuri, kwa maana katika mission anaweza kutumia jina ambalo sisi hatuwezi kulifahamu na ikawa vigumu askari ama jeshi la polisi kuweza kumnasa. And kama umegundua jambo, Last Card na hii Plan B vinaendana kwa mwanzo wa story, japo tunachokitegemea ni kuona mambo hayafanani kwenye Last Card na kwenye hii Plan B. Ukiangalia kwenye Last Card, KP alitakiwa apewe tuzo na Kisai akaiwania nafasi ile kinguvu, then series ikaendelea, si ndio? Haya, hii Plan B, Zebu anahitajika kuwa maarufu kupitia project yake, lakini Kisai anaiwania hiyo nafasi kwa kutaka kumteka ama kumfanyia mpango mzito wa siri ambao hatuufahamu. Kwenye Last Card, KP aliondoka kijijini kwenda mjini kwa ajili ya graduation ama mahafali ili kuweza kupata tuzo na kumjuza mzee kuwa nikifika mambo yatakuwa sawa. Na huku tunaona KP anaondoka nyumbani kwa mama yake na mzee Likoma anakwenda kutafuta nini? Maisha, na amefika huko ametekwa. Angalia hii story, then kwenye prediction ya review analysis inayokuja nitakujuza je, kuna mfanano wa namna gani katika hii story, but inaweza kuwa ni kali zaidi. Hivyo tunahitaji kuwa makini sana katika kuichimba hii movie. Anyway, binafsi sina la ziada, eneo la comments lipo wazi, niambie movie umeionaje? Hapa mwanzo ni kali ama inolewe zaidi ili tuweze kuenjoy? Maana kwa upande wangu naiona iko sawa na inaenda kuwa moto sana. Je, wewe unaionaje? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata kamwe haiwezi kudumu kwenye Kibox Media Family, maana itakuwa imekiuka maadili na itafutwa mara moja. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.